Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Moja kati ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Video hii baada ya kuiposti Juma Lokole, mashabiki mbalimbali walikuja kuandika maoni yao, lakini hata yeye pia Juma Lokole alitia neno lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko Zanzibar. Naambiwa Zanzibar pamekucha, Zanzibar ni pamoto kweli kweli. Lakini Juma Lokole alikuja akaandika moja kati ya caption akisema kwamba nyie Zanzibar kumenoga, watu wenye roho ya watu wenye roho ya hujuma mpo? Watu wenye roho zenu za hujuma je, mpo? Moja kati ya video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kuandika caption hiyo akiuliza watu wenye roho ya hujuma mpo? Huko Zanzibar pamenoga kweli kweli. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Mama. Yaani nani jamani? Unajua? Ha.
Na nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Juma Lokole amekuja katia neno lake. Lakini pia mashabiki mbalimbali na wao pia waliweza kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wanaendelea kuogelea, wanaendelea kuspendi kama ambavyo mnafanya Hamisa huko Dubenga. Ndio maana nakwambia kwamba ukistaajabu ya Hamisa Mobetto utayaona ya Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba kama kuna sehemu huyu jamaa anajua kuonjaonja ni hapa. Lo, amegandwa kama ruba. Skimbi mwacheni tu. Lakini Diamond hapa anamtumia huyu binti kupata hela. Diamond Platnumz anamtumia Zuchu kupata pesa. Zuchu shituka, unaliwa wewe na hela zako. Yale yale ya Ruge na kina Jide. Ukija kushtuka mtachukiana mpaka mmoja afe. Yaani Zuchu akija kushtuka kwamba alikuwa anatumiwa kwa sababu ya kuingiza pesa, basi watachukiana na Diamond Platnumz mpaka mmoja afe. Lakini hii kapo ishakuwa kama ya Diva na mganga. Hii kapo imeshakuwa kama ya Diva na mganga, ni kupigana matukio na chana mnarudiana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wenye hatujui la kusema like hapa, lakini kapo imepooza kama kojo la saa 9 mchana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mie salama na mzima, sina hata usemi, yani da umenishika kwa mtima, pumzi sihemi, yani da. Oh, mistari ya Nandy hii jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu ni mwembamba hadi kwenye swimming pool hehazami, anaelea kama kijiti. Oh. Zuchu naambiwa kwamba ni mwembamba kwenye swimming pool, hazami, anaelea kama kijiti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe huoni hapo kuwa miguu yake kaibeba kiunoni mwa bebi wake? Lakini jamaa Khadija Kopa muonee huruma huyu. Lakini yani hii ni sawa na ile unajikuna unajisonya. Ina lillahi wa ina lillahi rajuni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi ama kweli mwanamke huyu ni mpuuzi, anatumika bila yeye kujua, maigizo tu. Ila Zari kajua kuwaumbua huyu msanii, naye anatafuta kiki ili nyimbo iende. Du, mnashindana shindana na kina Davido, naweza kushindana na kina Davido wakati mnatafuta kiki ili nyimbo iende. Interview ya Zari imeibua mambo mengi sana. Interview ya Zari Imeibua vitu vingi sana, watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.